Mfupi ujao nami nitakuuliza maswali, na kwa bahati yako sio matatu bali mengi ya kutosha tu. Maswali hayo yanalenga kukutafakarisha majukumu yaliyo mbele yako. Ninaamini utakachojibu kitatoka moyoni, kitakuwa uthibitisho tosha wa upendo wako kwa Kristo. Na katika hotuba maalum iliyoandaliwa na Mama Kanisa kwa nafasi ya leo ambayo nitaisoma muda mfupi ujao, tena wazo hilo la kulisha kondoo litarudi. Swala la kulisha kondoo, malisho sahihi, ndugu yangu, kwako sina wasiwasi. Sina wasiwasi kabisa. Najua uko mhubiri mzuri. Najua kwa hilo umelifanya safi, kama ukiwa mkuu wa shirika la Makapuchini Tanzania hapa, ukiwa paroko maeneo maeneo, na ukiwa profesa kule Sauti Arusha. Ndio maana wanafunzi wako wako wengi hapa. Changamoto iliyo mbele yako ni kwa namna gani ya kuwasaidia hawa kondoo watambue malisho sahihi. Tunaishi zama ambazo wahubiri wamekuwa wengi sana, wengi, na wengi wa wahubiri hao wanachezea hisia za watu. Sikiliza radio, tazama TV, utasikia wahubiri wanasema njoo huku tukuponye, unapona sasa hivi wewe. Njoo tukuombee, utakuwa tajiri, utanunua gari sasa hivi, utapata nyumba. Wala waseme kununua, utapata. Kama inashuka mahali gani sijui. Na watu wanahangaika kuhama huku na huku wakitafuta mchungaji gani anajua kuhubiri na kukoroma zaidi ambaye atawaletea gari bila kazi. Matokeo yake tunatengeneza taifa la wapenda dezo, wavivu, wasiotaka kujisadaka, wanaofukuzana na miujiza hovyo kabisa. Mteule, fundisha yale ya msingi, yale ambayo hawa jamaa zangu hawayagusi, mambo ya sala, mambo ya sakramenti, fundisha hayo na maandiko matakatifu. Jana jioni uliambiwa vizuri sana. Wakumbushe watu umuhimu wa msalaba katika maisha yao, sio kukimbia msalaba, bali wabebe msalaba wao pamoja na Kristo na kumwomba Kristo wasaidie wanapoingia katika changamoto. Fundisha watu siri za mafanikio. Tuko maeneo haya ya kusini ambao ndugu zangu Mabenediktino wamefanya kazi nzuri sana. Kwanza tuwapongeze Mabenediktini, safi kabisa. Na mafundisho makuu ya mzee wetu Benedikto ni ora et labora, sala na safi sana. Fundisha watu wafanye kazi kwa juhudi na maarifa Bwana, halafu wawe na nidhamu katika kutumia wanachopata na sio kukimbilia anasa. Ndivyo utajiri unavyopatikana. Changamoto nyingine ambayo utakutana nayo, Baba Askofu Mteule, ni makundi ambayo huyaoni hadharani sana, lakini wanafanya kazi yao kichini chini. Kuna makundi wanapewa pesa ya kutosha tu kufundisha vijana na watoto wa shule mambo ya hovyo kabisa. Utasikia watu wanaambiwa wafanye mambo ya kinyume na maumbile, tofauti na tamaduni zetu za Kiafrika. Watoto wanafundishwa kupenda ushoga, sina upuzi gani, kutoa mimba na yote hayo wanaambiwa nini? Eti huo mwili ni wako, fanya unavyotaka, hata hayo ovyo. Fundisha, kemea. Na wote mnaonisikiliza, naomba hilo tulikemee. Na kuna watu nadhani wataanza wiki ijayo tu, kundi fulani litapita likitafuta maoni, kwa sababu wanataka kupeleka haya mambo ya ovyo kwenye bunge la Afrika Mashariki lipitishwe, haya masuala ya ushoga na utoaji mimba, eti lipitishwe na bunge la Afrika Mashariki ili likubalike katika nchi zetu hizi, ili lifundishwe shuleni, ili wafanye wanavyotaka. Kataa na wote mkatae. Baba mteule, waambie kwamba hilo ni chukizo kwa Mungu, tena Mungu hapendi, tena ni dhambi. Baba mteule, muda mfupi ujao nitakuvika kofia ndefu kama ya kwangu hii. Nitakupa bakora hiyo nayotumia, nitakukabidhi hiyo hiyo. Alafu nitakuvisha pete, nitakuvisha msalaba. Na jina lako sasa kile kisifa kinabadilika. Hatutakuita tena mteule, si nini nini au padre. Tutakuita nani? Mhashamu. Tutakuita baba askofu. Sawa eh? Sasa ndugu yangu, hivyo vitu hivyo vitakutambulisha kama askofu Mkatoliki, sawa? Na ndivyo utakavyokuwa. Lakini naomba nikukumbushe maneno ya Helder Camara. Nina hakika umemsoma huyu. Alikuwa askofu wa Brazil. Naomba nikunukuu sentensi fupi sana. Anasema hivi: askofu ni wa wote, si wa kundi fulani. Moyo wa askofu lazima uwe wazi kwa wote bila ubaguzi. Namaliza kunukuu. Sasa wewe ndugu yangu, mazingira tuliopo yana watu wa kila aina. Kuna Wakatoliki, kuna watu wa madhehebu, kuna wapendwa zetu Waislamu, kuna wapagani. Na kuomba uwe baba wa wote. Baba wa wote. Usibague, wapende wote na watumikie wote. Na chochote utakachofanya cha kuleta maendeleo, iwe ni ya elimu, iwe ya afya, iwe ya yote ile, fikiri wote, nafanya kazi kwa ajili ya wote. Sasa mpendwa, tunakuombea amani ya ndani tokayo kwa Kristo mfufuka aliyekuteua. Na ninapokuombea wewe hiyo amani, na waombea pia viungo vingine ambavyo ni mwili wa fumbo, kwa namna pekee mapadre wa Lindi. Mwenyezi awabariki sana mapadre, awape nguvu, mshikamane, mshirikiane na askofu wenu katika kuendeleza yale aliyotuachia baba yetu Askofu Bruno. Ninawaombea watawa wote wa kike na wa kiume, muwe mstari wa mbele kumwombea askofu mpya, kuliombea jimbo letu la Lindi na kuishi karama zenu katika kusaidia utume. Na kwa namna ya pekee ninawaombea ninyi walei wapendwa wangu sana. Ninyi ni sehemu muhimu sana katika maisha ya kanisa. Mnaishi kati ya watu, na baada ya mafundisho ya askofu wenu, naomba muwe chachu, muwe mwanga na muwe chumvi kwa watu mnaoishi nao. Na atakapokuja maparokiani kwenu humo, najua mtamshangilia, najua mtamwimbia, mtamchezea ngoma safi kabisa. Lakini zaidi ya hayo, furaha yake itakuwa kamili pale mtakapokuwa watu wa sala na watu wa sakramenti na watu wanaoishi neno la Mungu. Umenipata eh? Ehe. Kwa hiyo tuhakikishe tunabatiza watoto kwa wakati, sakramenti ya kipaimara kwa wakati, ndoa. Wale ambao hamjabariki ndoa na waona mko wengi sana, mwajiandae huo. Na kila akija kutoa kipaimara katika parokia, maparoko muhakikishe mnaandaa watu wa kubariki ndoa zile ambazo ni sugu sugu. Mmenisikia? Nanyi vyama vya kitume, waka, wawata, viwawa, vipapa, wote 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 wote, naomba tuendelee kuishi yale ambayo tunaambiwa kwenye vyama vyetu na tumsaidie askofu wetu mpya katika kueneza neno la Mungu. Na mwisho, naomba tuombe kwa Mungu atupe vijana wengi ambao watapenda kuwa mapadre na watawa wa Lindi. Baada ya kusema hayo, naomba sasa tusikie maneno ambayo Mama Kanisa ameandaa kwa siku ya leo. Ndugu zangu wapendwa, fikirini kwa makini ni daraja gani anayopewa huyu ndugu yetu katika kanisa. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetumwa na Baba ili kuwakomboa wanadamu, naye mwenyewe aliwatuma duniani mitume thenashara ili baada ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu waihubiri Injili na wakiwakusanya watu wote katika zizi moja, wawatakatifuze na kuwaongoza. Lakini ili mitume hao wapate kuendelea mpaka ukamilifu wa dhahari, mitume waliwachagua wasaidizi wao, wakawapa paji la Roho Mtakatifu walilokuwa wamepewa na Kristo kwa kuwawekea mikono. Na kwa tendo hilo hutolewa utimilifu wa sakramenti ya daraja. Ndiyo toka kizazi hata kizazi, kwa njia ya urithi usiokatizwa wa maaskofu, umeendelezwa hapa duniani utume uliokabidhiwa na Kristo kwa mitume, na kazi ya Mwokozi inaendelea na kustawi hadi nyakati zetu. Katika nafasi ya askofu anayezungukwa na mapadre wake, yupo kati yetu Bwana wetu Yesu Kristo milele. Maana katika huduma ya askofu, Kristo mwenyewe anaendelea kuihubiri Injili na kuwagawia waamini mafumbo ya imani. Tena katika ubaba wa askofu, yeye mwenyewe anauongeza mwili wake viungo vipya na kuviunganisha. Yeye mwenyewe katika hekima na busara ya askofu ndiye mwenyewe awaongozaye ninyi katika njia ya hapa duniani hadi kufikia heri ya milele. Hivyo basi, mpokeeni kwa moyo wa shukrani na furaha huyu ndugu yetu ambaye sisi maaskofu kwa kumwekea mikono tunamuunganisha katika urika wetu. Tena mheshimuni kama mtumishi wa Kristo na mgawaji wa mafumbo ya Mungu, maana yeye amekabidhiwa ushuhuda wa Injili ya kweli na huduma ya Roho Mtakatifu.